Yako, si ndio hiyo? Gandu fire! Gandu hoye!
The Honorable Member for Embakasi West.
Asante Wanagando wa mjambo. Mimi nataka kumpongeza Your Excellency the President kwa hii shule na mbunge wenyu Bwana KJ. Nimeona hiyo kazi amefanya ni kazi mzuri. And Your Excellency, pia tuambie wana Nairobi umetupatia pesa 58 million kila mbunge tujenge madarasa, na hiyo pesa tuko nayo, tunafanya kazi kule kwa ground. Mimi KJ ndasema kuna shule mpya nataka kujenga, I'll just copy hii design ya Your Excellency nipeleke kule Embakasi West. Asante.
Jirani Mwema, Member for Dagoretti North, Honorable Beatrice Elachi.
Haya Wanang'ando, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Si tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wajua mimi hapa napeleka KJ bumper to bumper. Anajenga hii, Gatina anatoa hiyo. Kawangware niko karibu kufikisha hivi. Lakini ameenda, si ameenda sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Maana si yeye ndio rais. Mutiaugire tugokera tena tuthure rute. Eh? Mutioyo ũngĩ. Eti ũyũ mwathurire. Na rĩu nĩ hĩndĩ araruta wĩra kana aca? Si anafanya kazi? Sasa tuache Mheshimiwa Rais akanyage kazi. 2027 wewe utatoa scorecard yako bwana. Na muheshimu Mheshimiwa Rais. Na nilisema jana, sisi tunapenda Kenya, linda Kenya yako. Sasa naona huko kwa mtandao mnasema alisema tuhame. Wale wanasema hivyo kumbe ndio wanaharibu hii Kenya. Nilisema kama unajua una boma ingine kwingine, kaa hapa, wacha matusi, usitusi president, heshimu Mheshimiwa Rais. Tuko pamoja hapo? Na sisi tunakanyaga baba akienda AUC. Asanteni.
Ladies and gentlemen, namletea Wakili Oluoch, mjumbe wa Githare Mathare.
Haya Wanagando, habari zenyu? Asante sana. Jana mimi nimekuwa Nairobi School na nimeona ile kazi rais amefanya. Unajua sisi wengine wetu tulikuwa tunasikia Nairobi, Lenana, tulikuwa tunaenda shule zingine, sitaki kutaja jina, lakini rais anasemanga Mungu naye ni waja. Si tuko bunge, wale walienda shule hizo na sisi tule tulienda zile hazitajwi, sote tuko bu. So the only thing that I want to say in my 1 minute, Rais amefanya kitu inaitwa affirmative action in Nairobi that no other president has done. Kwa ile pesa alinipatia mimi 58 million na amepatia wajumbe 17, in total 1 billion. Nimetengeneza madarasa, hii ya rais inanipita mimi, lakini I have built something close to this, and the children of Mathare, who are about 80,000 students, only 24,000 students, Your Excellency, can fit in public schools. Hiyo pesa na hiyo affirmative action, you have promised that in this financial year utatuwekea another 58 million. Nataka kumalizia nikisema namna hii. When I mentioned about 80,000 students, the same applies in all our constituencies. Kuna watu watoto wanaitwa watoto wa APBET, Alternative Provision for Basic Education and Training. In Kenya, they are about 3 million of them. In Nairobi, they are 80,000. All those students cannot fit in public schools. And for that reason, we must support the president on the affirmative action part that he has taken. Wale wanaongea juu ya scorecard, scorecard tutaandika 2027. Na scorecard si kila mtu anaandika. Na kwani rais pia ako na kitabu ya kuandika? Juzi CS ametoa results ya watu wa shule. KNEC inafanya kumark, but for the 4 years the student was writing that scorecard. Rais, mimi nimekuja kuangalia hii scorecard, endelea kuandika na sisi tunaandika, tukutane 2027. Nobody has the monopoly ya kuandikia mtu scorecard. Thank you very much.
Naleta mheshimiwa jirani